Ngapi? Sasa ili uweze kujua uzito wa hiyo dunia, inabidi tuanze kukumbushana. Kuna magari makubwa uliwahi kuyaona? Likikuangukia unaishi wewe? Tuna magari makubwa na madogo, sio? Walioenda Mwanza, ile miamba mliwahi kuiona? Ni midogo ile. Iko mingapi duniani? Dunia nzima, achana na Tanzania. Kuna miamba mikubwa kiasi hicho mingapi? Ni mingi. Haya, majengo marefu unayoyajua wewe ambayo yako hapa mjini si mengi. Je, tukiunganisha dunia nzima walitumia simenti kiasi gani? Lakini bado kuna kilo maalum za dunia yenyewe. Na miguu ya Mungu iko wapi? Iko duniani. Alivyo mwaminifu, anatuletea jua na mwanga kila siku. Amewahi kukata tamaa? Si miguu yake iko duniani? Umewahi kuona ile mfano wa dunia? Sikimekaa kama mpira hivi. Je, Mungu amewahi kukipiga teki kwamba yani hawa wananiudhi? Very faithful, anatuletea jua na mwezi na mvua, mara nyingine inakuwa nyingi kidogo, lakini yupo anafanya. Alafu hiyo dunia inatembea hewani, tuliambiwa inazunguka jua siku ngapi? Siku ngapi? Naongea na wanasayansi afu hawataki kunijibu. 365. Wewe uliwahi kuona inatembea? Lakini inatembea kwa sababu unakuja kugundua kuna jioni, kuna asubuhi, sio? Haya, inajizunguka kwenye muhimili wake masaa mangapi? 24. Jamani, huo sio muujiza. Hiyo sio sayansi. Haya, wewe unayetembea uliwahi kuanguka kwa sababu kichwa ni kikubwa kuliko miguu yako? Hapana. Lakini unatembea. Je, hujawahi kuona walevi kichwa kinakuwa kizito? Mbona mnacheka? Hiyo ni sayansi. Kuna vitu viko humu kwenye masikio yetu vinatubalance na and we have no idea. Lakini that is science, na huyo ndiye Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haya, twende kwenye Zaburi ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Yule msomaji wangu aendelee kusoma. Tunaweza tukaongea mengi hapo, yani mpaka tukapumzika pale pale.
Zaburi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
Hiyo ndio sayansi ya Mungu mwenyewe. Iko kwenye Biblia. Anapoongelea mchana na usiku. It's a miracle in itself. Na watoto hao wanakuja kutuuliza, mama, mbona jua linatoka huku? Lilienda lini? Kwa sababu tuliona linaenda huku chini. Wewe mnawajibuje? Ndio tunaanza kutunga mauongo pale. Lakini unatakiwa sasa utafute hiyo sayansi, uanze kumueleza aelewe hii concept kwamba Mungu wetu yupo. Ikitokea radi, that is the chance uanze kumwambia habari za radi. Haleluya. Na watoto wanaogopa radi. Haya, Mwanzo 1:28 inasemaje?
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Jamani, tukianza kuongelea viumbe ambavyo vimeumbwa, mambo ya mazingira, na tumeambiwa tuitiishe nchi, maana yake tutunze mazingira. Yaani ukiona jinsi mvua zinavyo misbehave ni kwamba kuna watu wametempa na mazingira. Amen. Sasa hiyo yote ni sayansi. Kwa hiyo Mungu ametupa kila kitu kiko mikononi mwetu. Haleluya. Lazima tuvitafute, ni mambo gani tuyafanye, ni mambo gani tusiyafanye ya kisayansi. Haleluya. Sasa tunaenda kuongelea habari za watoto kwenye sayansi hiyo hiyo. Haya, kuna mstari mwingine, Mithali 12 Mstari wa 4 unasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Kwani Adamu wakati anamtafuta mwenzake alimtafuta wapi? Hata kama alipewa, alitafuta wapi? Hakuwahi kutafuta kupata mwema, hakuwahi kutafuta. Alitafuta jamani, alikutana na nini? Mchungaji, tabii tuanzishe semina ya ndoa hapa. Alitafuta akakutana na simba. Haya, wewe utaitwa simba. Akakutana na nani? Ah, wewe nyoka kumbe. Wote alipata. Kwa hiyo akaamua kufanyaje? Kulala. Na Mungu akasemaje? Sio vyema huyu mtu. Nimtengenezee wa kufanana naye. Alishachoka eh? Sasa baada ya kumpata, si maisha yalianza. Wakaambiwa zaeni mkafanyeje? Sasa hapo kuna dhambi. Kuna watu wanaongelea habari za tendo la ndoa ndio dhambi yenyewe. Mchungaji, mpaka leo watu wamefunga ndoa, wanaishi kwenye ndoa, alafu hilo tendo bado wanaliona ni la kiovu kabisa. Sijui watawezaje kutolewa hapo, lakini wanahitaji msaada. Ni kwamba hilo tukio la kuruhusiwa kuzaa liko kwenye sura ya pili. Amen. Alafu ukienda sura ya 3 kwenye Mwanzo ndio unakutana na maswali. Natamani niende kwenye hayo maswali lakini sitaki, ili tuende huku, tuendelee. Kwamba uko wapi? Wewe unajibuje? Niko uchi. Nani kakwambia? Mimi nakuuliza uko wapi? Sijibu swali. Huyo mwanamke uliye huyo kweli mimi ndio nimekupa, ulitafuta ukakosa. Eti sasa alitafuta akakosa. Baadaye tukamletea na akasemaje sasa? Alisema sasa huyu. Yani he was very excited kabisa. Sasa baadaye unakuja kuulizwa nani kakwambia kula tunda, unasemaje? Anatumia neno huyo. Nenda ukipata muda upite pale. Anatumia maneno huyo mwanamke uliye. Sio kweli jamani, wewe ndio ulishangaika. Nikabidi nikuletee. Amen. Sasa kuna hiyo sayansi inayomhusu huyo mwanamke na huyo mwanaume ili waishi pamoja. Bwana asifiwe. Niwe makini nisije nikaanzisha ibada ya nani. Niliwaahidi muone nini? Podo. Umeiona podo? Ndio hiyo hapo. Unajaza mishale yako, na tulisema mishale ni nini? Ni watoto. Unainoa, isiwe butu. Amen. Kwa sababu wewe ni shujaa, ni mpambanaji muda wote. Unachomoa tu kamoja, ukilenga umemaliza. Sio unaanza kuwa na wasiwasi, sijui itakuwaje. Na watoto nao hutaki kuwa na wasiwasi. Jaza podo lako kama bado. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kunoa ile mishale, lazima tuinoe, kwa sababu unapoenda langoni hutaona nini? Hutaona aibu. Zaburi ya 127 tulishaongea kule 3 mpaka 5. Haya, Mithali 17:6. Hii tulizungumza pia. Wana wa wana ni nini? Ehe, na utukufu wa watoto ni baba zao. Kama unataka kujidai uonekane wa maana, hakikisha ujue jina la baba lina utukufu wa kutosha kukubeba. Haleluya. Kwa sababu kutaja tu jina lako haitoshi. Watataka kukuuliza mtoto wa nani huyu? Na ikiwa mbaya sana watataka kujua ulisoma pia shule gani. Bado ukiwa umewasumbua sana, hivi huyu alisoma wapi? Amen. Lakini utukufu unabebwa na baba. Haleluya. Haya, sasa huo mstari nimeuweka ili uweze kuzama kwenye kichwa chako. Naomba uusome. Tusome wote basi.
Wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa nini?
Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa
Ujanani. Haleluya. Na tulikumbushana kwamba habari za kuoana ni wakati wa nini? Wa ujana. Haleluya. Haya, sasa tunaenda kwenye ushahidi. Inawezekana hujawahi kusikia hizi habari, kinaomba leo uzisikie. Haleluya. Kwa nini sasa kuliko wakati wowote katika Tanzania tunapaswa kuwekeza katika malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 8? Hapa nani ana mtoto ambaye ameangukia humo? 1 mpaka 8. 1, 2, 3. Mbona mnaamsha kwa nusu sana? Muamshe kama mimi hivi. Na mimi wa kwangu yumo humo humo. 1, 2, 3, 4, 5. Watano tuko hapa. Haya, wengine kwa nini hamjaamsha? Inawezekana watoto hawapo wanakuja. Inawezekana wako juu ya 8 hapo, sio? Lakini hata kama wako juu ya 8, amsha mkono kama wewe una wako juu ya 8. Kwa sababu hii habari inakuhusu sana, kwamba palitokea nini alipokuwa na mwaka mmoja mpaka 8. Amen. Bado tunajibu swali, kwa nini sasa kuwekeza kwa watoto na nani? Na vijana. Kwanza, ushahidi wa kisayansi ni kwamba kuliko wakati wowote kwa sasa, idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ni watoto kuanzia miaka 15 kushuka chini, kuliko wakati wowote. Na ukisoma kwenye sensa iliyofanyika mwaka 2022 ni kwamba tuko milioni 61 na laki saba na, lakini wanaume tuko milioni 30 na wanawake milioni ngapi? 31. Ila angalia 0 mpaka 15 ni watu milioni ngapi? Milioni 30 na laki mbili na hamsini na saba, ambayo ni asilimia 49 ya Watanzania wote. Sasa nikisema hivi hutanielewa. Hebu angalia hapo. Tuko hivyo. Unaona huo mchoro? Na nilisema mwenye kamera hiyo aionyeshe kwa sababu mtu anayenisikiliza hataweza kuiona. Ni kwamba chini kuna watu wengi, sawa? Alafu angalia hapa, kuanzia hapa, hapa pote hapa, hapa ndio 15 ilipo hapa. Unaona? Tunavyozidi kuja juu huku watu ni wachache. Kwa hiyo tuanze kujiuliza tunawekeza huku kwa kiasi gani? Sawa? Yaani either, lakini tujiite tu ni Watanzania, tuanze kuulizana maswali, tuna mipango gani na hizi asilimia 49 ya wakazi wa nchi hii. Kwa hiyo tutaanza kuona ni watoto wangapi wako shule, wanasomaje, wana vitabu vya kutosha, wana madawati au hawana. Sisi ndio tutakaoamua, hamna mtu mwingine. Amen. Haya, miaka 15 anakuwa darasa la ngapi? Kwani la saba anamaliza na miaka mingapi? Kama alianza na miaka 7. 14. Kwa hiyo 15 atakuwa form gani? Form 1. Haya, form 1 ni mzalishaji. Umeona? Kwa hiyo mstari umekatwa form 1 au form 2 kurudi chini ndio watu walio wengi. Hao walioko huku juu wengine wanaogopa mijusi, ndio wale tulikuwa tunaongelea habari za kulinda magetini. Hawawezi kuzalisha. Haleluya. Haya, la pili tunaorodhesha kwa nini tuwekeze sasa. Hii ya kwanza umekubaliana na mimi?
Kwamba we should not deceive ourselves. Lazima hawa tuwape elimu inayotakiwa. Amen. Kwa sababu ndio watakuwa viongozi wa makanisani, misikitini, popote, mpaka bungeni wataingia wao. Kwa hiyo tukianza kulalamika, mimi sitakuelewa. Mtasema wewe ndio una shida. Hakuna aliyekuzuia. Kwani nchi zingine wanafanya nini? Amen. Mfumo wa malezi, hiyo ni namba 2, umebadilika sana kwa sasa, na wazazi wengi hawana stadi za kuwalea watoto kulingana na umri. Kwa sababu hiyo inabidi tuanze kufikiria sasa tufanyeje. Wazazi hawana muda na wanaweka wasaidizi ambao si tu kwamba hawana uzoefu, bali pia hawana stadi stahiki za malezi. Mimi hili naliita janga la kitaifa, kwa sababu kila familia wanahitaji kuwa na mdada wa kazi. Sasa kama tunaenda kujifunza namna ya kulea, namna ya kuendesha gari, tunapata mpaka leseni. Wewe umeshasikia kuna leseni ya malezi inatolewa ili na mimi niende? Kuna sehemu yoyote ipo? Hakuna kozi ya malezi kwa mzazi au mlezi katika malezi na makuzi maendeleo ya mtoto. Haipo. Labda kama hivi tunavyoongea pamoja hapa na tumeamua hivyo, tungeweza kuamua tukaongea mambo mengine kabisa, tukaachana na swala la malezi. Kwa hiyo there is no special cause for that. La tatu, malezi ni miongoni mwa matatizo magumu au complex problems, ingawa kila mtu huwa analea. Yaani hapa nikianza kuuliza wewe unaleaje, una design zako yani. Amen. Kwamba mimi nilikumuta na wewe nitakukumuta, si ndio? Hiyo ndio design yako hii. Lakini kwenye kile kitabu changu tulizungumzia habari za aina za malezi, yale ya kidikteta, yale ya kuacha tu mambo yaende yenyewe, na yale ya kidemokrasia, na mara nyingine unachanganya changanya pale. Sasa hii ni sababu tosha kwamba kama tunaenda kujifunza kuendesha gari, inabidi tujifunze na namna ya kulea na kumtoa mtu wa maana, mke wa mtu, mume wa mtu. Amen. Au rais wa nchi. Bwana asifiwe. Yaani yule mtoto ambaye yuko hapo nyumbani kwako, una uhakika gani sio rais ajaye? Inawezekana ndio huyo, lakini jinsi unavyomlea unajua mwenyewe. Wao wengine tunapishana nao humu barabarani, kumbe ndio rais ajaye. Unadhani Mama Samia alikuwa anajua atakuwa rais wa nchi? Tangu huko pote alikotokea, la saba, form 4, chuo, amekwenda, alijua. Sasa ni wangapi hao tulionao? Ni wengi tu. Kwa hiyo lazima tufanye maamuzi kwamba inabidi tuwatafute, tuwekeze, we never know atakuwa nani. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, ukuaji wa ubongo katika miaka 5 ya mwanzo huwa ni ina spidi kubwa sana. Miaka mingapi? 5. Mpaka miaka 3, 80% ya ubongo wa huyo mtoto umekomaa. Akifikisha miaka 5, 90% ya ubongo wake uko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo zimebaki asilimia ngapi? 10 tu, na zinakwenda kukamilika akifikisha miaka 25. Yaani miaka 25 pap ikifika, tayari ubongo umemaliza ile 10% iliyokuwa imebaki. Kwa hiyo kati ya miaka 5 mpaka 25 ni miaka mingapi? Ni miaka 20. But very slowly. Nenda taratibu kabisa. Ila zile 90 za mwanzo ni kati ya 1 mpaka 5. Alafu bado tunaamini kwamba hawana uwezo. Unaona tunavyoangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa itabidi tutengeneze mazingira mengine, tuingie ndani ya ubongo. Yaani nikienda kufundisha huko nakoenda, ninaweka hizo images. Tunaingia kabisa ndani, tunajifunza. Leo unaona ubongo unavyofanya kazi. Mtoto anaweza akashindwa kutamka kabisa, lakini akaelewa kwa jinsi wewe ulivyotamka. Mnakumbuka wakati wa semina ile niliwaambia Tusiwafundishe watoto kwamba maji yanaitwa mma. Mnakumbuka? Kwa sababu kwenye ubongo wake anapokuwa mdogo bado zile nyaya ndo zinaanza kutengeneza maneno sahihi na images anazoziona. Kwa akiona kama ni picha ya tembo, anaitengeneza tayari huku kichwani kwamba huyu ni tembo. Siku akianza kuongea atakwambia this is an elephant. Ila wewe ulikuwa busy tu kumwambia mma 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 mma, na wewe akatengeneza waya linaitwa mma. Bwana asifiwe. Sababu ya tano kwa nini tuwekeze sasa, kwa sababu miaka 8 ya mwanzo na hasa 5 hujenga msingi wa maisha yote ya mtu katika maisha. Hivyo leo wewe ulivyo imetokana na msingi wa uwekezaji uliofanyika miaka yako ya mwanzo. Wewe ulivyo hivi. Sasa I don't want to embarrass you. Sawa eh? Lakini nataka nimpate mmoja aje hapo. Alafu tuulizane maswali. Anayejua huyu ni rafiki yangu aje hapo. Nitawapata tu. Kama unaona wewe sio rafiki yangu basi usije mpaka tutakapojenga urafiki. Lakini wapo tena vijana vijana, njoo niwatolee mfano. Ni mfano mzuri. Sitakwambia toa shati. Aha, safi. Safi kabisa, mpigie makofi. Sasa mimi kwenye semina zangu huwa natoa zawadi. Sawa eh? Baraka, nenda pale kwenye begi langu ufungue pale juu. Kuna hapo katikati, no katikati. Kuna mfuko wa blue, beba huo niletee hapo. Tunaanza kutoa zawadi. Aha. Haya. Naona ulivyojitolea alafu ukapata zawadi ya mwalimu. Msimcheke. Umeona? Unadhani anajisikiaje? Vizuri tu. Sasa huyu si mnamfahamu? Huyu angezaliwa Uingereza angekuwa hivi? Tueleze ni ukweli. Yaani huyu angezaliwa Uingereza angekuwa hivi? Kwa sababu gani? Malezi? Hapana. Mazingira. Sawa eh? Angezaliwa China angekuwa anaongea Kichina. Kiswahili usingekuwa unajua. Umejua Kiswahili kwa sababu ya haya mazingira yako ya hapa. Bwana asifiwe. Haya, huyu angezaliwa China angekuwa anakula chatu. Umeelewa? Nikitaja tu hapa chatu anashtuka. Kula chatu au chura. Lakini kwa sababu mazingira yake hali hivyo vitu. Kweli sio kweli? Pigie makofi. Yaani unaweza ukaenda. Yaani huyu angezaliwa Uingereza, hata kwenye msiba wa Malkia angeenda. Ila kwa sababu hayuko kule, ndio yuko hapa. Kwa hiyo kuna mambo matatu muhimu sana yanakutengeneza wewe hapo. Mazingira, amen, yanakutengeneza. Elimu uliyopata, malezi, na la nne, maamuzi yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Mangapi hayo? Manne. La kwanza ni malezi. Ulipata malezi gani wewe? Kama ni ya dikteta, dikteta tutakuonaga tu. Tutakuona ujitokezi mbele, hamsha mikono wewe uamshagi. Kwa sababu una uhakika unaweza ukapigwa muda wowote, kumbe wewe ni mtu mzima. Amen. Nani aombe? Tunaweza kukata nusu saa, ila wewe hutatoa mkono eti niombe tuahirishe ibada. Hutoi kwa sababu ya malezi. Lakini ya pili ni elimu uliyoipata. Elimu inamwathiri mtu. Amen. Mimi nimekutana watu wamesomea uchumi, ni wachumi kweli kweli. Lakini kuna mtu ni daktari, ni mvuta sigara mpaka anasema Mungu wangu, hii alisoma vitabu gani? Ina maana huyo elimu haijamgusa kabisa. Haleluya.
Na la tatu ni hayo mazingira. Unaathiriwa na mazingira yako. Huwa ninatoa mfano huu, nadhani ni vizuri ukaufahamu kwamba kuna watu wanaenda kwenye harusi wanaiba nyama. Anafunga funga vizuri, anaweka kwenye koti, likitokea limetoboka ndio utashangaa, mbona anachuruzika? Kumbe mazingira yake kule alikotoka hamna nyama za kutosha. Kaziona hapa kwenye harusi, ndio mazingira yake. Amen. Sisi tunafahamu huko tulikotokea, siku akipika wali watoto hatuchezi mbali. Hayo ndio mazingira. Kwa mazingira yanamwathiri mtu kabisa. Sijui naeleweka? Sasa hii miaka 8 ya mwanzo ndio msingi wa maisha ya mtu baadaye. Yaani usipowekeza kwenye miaka 8, it's a great loss. Ni kubwa sana. Haya, ukichukua $1 ukaamua kuwekeza kwenye ile miaka hiyo nayoiongelea ya mwanzo, unarejesha $13. Amen. Yaani umeamua $1 ni shilingi ngapi sasa hivi? Unaona mimi sija update hata data zangu. Unaona? Hapa na 2300, lakini sasa hivi inasema ni ngapi? 2600 mara 13 wenye calculator tunapata shilingi ngapi? 33 na 800. Hii ni kwamba itajidhihirisha katika cha kwanza. Naomba tusome kujifunza. Jumanne niliwaambia kuna watoto hawajaandaliwa kujifunza, hatulii darasani, hawezi kuconcentrate kwa sababu hajawahi kuandaliwa kujifunza. Kwa hiyo walimu wale ambao walitakiwa kuwa ni hivi, unamtuma mtoto dukani, leta mkaa, niletee sukari, sijui mnachukua nusu kilo sasa hivi, alafu kiberiti, alafu lete na mchicha. Anakuja na mchicha tu, ndio uwezo wake, vingine vyote itabidi mtume tena arudi. Tunagombana nao sana. This is the issue. Miaka 8 ya mwanzo kuna mtu aliwekeza huko, tunalaumiana tu. Kwa mujibu wa World Economic Forum 2018 kupitia ripoti yake ya kazi na ajira, Future of Work and Jobs, ilionyesha kuwa ulimwengu wa kazi umebadilika sana. Asilimia 65, sema asilimia 65 ya watoto wanaoanza shule leo, wakianza shule leo, asilimia 65 watakuja kufanya kazi ambazo kwa sasa hazipo. Tuko pamoja hapo? Hata zile zitakazokuwepo zitakuwa zimebadilika sana namna zinavyofanyika kutokana na nini? Na maendeleo ya teknolojia. Pia watoto wengi wanatamani kuja kufanya kazi ambazo hazitakuwa zikifanywa na binadamu. Tunasikia tukiwauliza, unataka kuwa nani? Rubani. Rubani siku hizi ndege zinaenda zenyewe. Watakacho kusaidia, kuna mtu atatangaza mule ndani kwamba tunatoka Joburg tunaenda Dar es Salaam, hii ndege inaendeshwa na robot. Sawa sawa. Na kwenye mita kadhaa tutapita eneo la bahari. Kwa hiyo imekaa sawa, tunaweza tukatumbukia kwenye maji, wewe unajua namna ya, lakini tutatua bila binadamu kuhusika. Yes, yes. Safari inaanza. Huko ndio tunakoenda. Unavyosikia vita, yani siku hizi sio lazima binadamu wapigane. Ni robot tupu. Unaendesha gari inakwambia wewe hii speed utakufa. Au wewe hujapanda magari ya mwendokasi? Hujapanda? Hujasikia watu wanaoongea kwamba shuka hapa ni Magomeni? Wanakubembeleza wewe shuka.
Au sigari inaendelea. Unadhani yule ni binadamu yule? Lakini vituo vyote anavijua. Anajua hapa ni Magomeni, hapa ni Ubungo, hapa tumefika Kibo. Usiposhuka shauri yako, utaenda nayo mpaka mwisho. Kuna vituo vya mafuta. Nienda South Africa tukawa tunashangaa, mbona hamna watu? Wapo, ni wewe tu. Chukua kadi mfukoni, huna, rudi ukaitafute. Una swap, unaweka lita unazozitaka, chukua mkonga, si huo hapo, weka. Lita katika lenyewe utarudisha kwenda. Sasa leo watoto wetu 65% wanaenda kufanya kazi ambazo hazipo. Tumewaandaa kiasi gani? Na nyinyi kama kanisa lazima tuongee lugha hii kwa kuambizana ukweli. Yaani hapo hata utaombaje jamani? Au nyinyi mnasemaje? Hapa mna maombi. Yes. Idadi kubwa ya watoto na vijana wanahudhuria shule lakini hawajifunzi. They are schooling but they are not learning. Kwa hiyo watoto wengi kutokana na changamoto za malezi, makuzi na maendeleo yao, wanawasili shuleni wakiwa hawapo tayari kujifunza, kwa kuwa stadi zile za msingi zile zinakuwa hazijajengwa. Niliwahi kuambia siku moja kwamba kuna baadhi ya watoto wameshakuwa vikatuni kwa sababu wanaangalia katuni sana. Yaani baada ya kuamkia tu shikamo, anasema shikamo? Ha? Yaani tunajua huyu tayari. Sasa Mungu amekubariki sawa, umepata kila kitu sawa. So mbona mtoto tena amekuwa katuni? Kwa sababu tu tunakwepa yale majukumu ya kuwekeza kwa kuwa available to them, kwa kutumia muda sahihi nao ili wakajifunza vitu sahihi. Sasa anaenda anakuwa very programmed kule kichwani. Nadhani tukipata nafasi nitawaonyesha ubongo ndani inakuwaje. Ndio hivyo tunapata shida kuwafundisha. Sababu nyingine, watoto wengi wa Tanzania hawafikii hatua ya ukuaji kulingana na umri. Hii sijui nirudie mara ngapi unielewe. Hii ndio inayotisha kabisa. Ripoti ya utafiti ya demografia ya afya na viashiria vya malaria iliyotolewa na Wizara ya Afya chini ya Shirika la Takwimu Tanzania NBS mwaka ule wa sensa, kwa kutumia kipimo cha maendeleo ya awali ya mtoto kinachojulikana kama Early Childhood Development Index. Unaweza ukaitafuta hiyo na ukaipata. Inatoa takwimu mbalimbali za ukuaji na maendeleo ya watoto nchini Tanzania, na walifanya utafiti, waliangazia maendeleo ya ukuaji kulingana na umri kwa kuangazia vipengele vingapi? 20, ambao wameviweka kwenye makundi matatu: eneo la afya, eneo la kujifunza na eneo la kijamii hisia. Sasa mimi nitakuonyesha tu kidogo, siwezi kuingia ndani sana huku kwa sababu ni mambo mengi, ili uweze kuona mtoto ambaye hajakuwa sawasawa, ana miaka 10 lakini uwezo wake ni wa miaka 5. Mmenielewa hapo? Ana miaka 15, uwezo wake ni miaka 10. Na hatuna namna ambavyo tuliweza kumtambua mapema. Kwa akina mama baadhi mnafahamu, mnapoenda kliniki kule kuna baadhi ya vitendo mtoto asipovifanya there is a problem already ambayo inabidi uitambue. Sasa kwenye eneo la afya kuna mambo ya maendeleo ya misuli mikubwa na midogo, ambayo mikubwa inamwezesha mtoto kutembea katika maeneo yenye miinuko au kwenye mabonde au ardhi isiyo sawa bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine. Hapo tutajua mtoto hana shida. Amen. Lakini ngoja niwaulize, mtoto anapokuwa na mwaka mmoja anahitaji miguu?
Akiwa mwaka mmoja huwa anatambaa. Anakuwa ameshaanza kutambaa. Bado anakuwa anatembea. Yes. Haya, akiwa na miezi 6 anatembea. Je, anahitaji miguu kwa wakati huo? Je, angekuwa ni swala? Akizaliwa leo swala. Kwa nini? Kwa nini anahitaji miguu swala? Jamani, mnafahamu kwamba swala anashambuliwa. Amen. Sasa na Mungu alijua kwamba sisi hatuwindi day one. Amen. Lakini yale maziwa ya mama miezi 6 ya mwanzo very important, ili ubongo kae sawa. Amen. Sasa kuna ambao amezaliwa leo na mama amekufa leo, na inawezekana hajapata hayo maziwa ya mama. Wanaenda maskini wanamletea maziwa ya ng'ombe, maziwa ya ng'ombe miezi 6 ya mwanzo, atakuja kuwa ng'ombe. Umeelewa hiyo kitu? Kuna maziwa maalum ya miezi 6 ya mwanzo. Sasa kuna kusema maendeleo, mtu anaona kutoa nyonyo kwenye daladala hii noma, ngoja nimpe tu maziwa ya ng'ombe. Wewe unaenda kuharibu huku. Kininyonya sijui itakuwaje, sijui saa ngapi. Wewe nyonyesha, kwa sababu kuna vitu unatakiwa uvijue. Lakini ukiendelea kukaa huko kwenye saa 6 yako, shauri yako, baadaye huyu mtoto huyu atakuja kuwa mzigo kwako. Amen. Unasema na kusema, mama umesemaje? Unasema nishakwambia. Haelewi. Alipokuwa mdogo hukumwandaa, hukumsaidia kwamba ubongo wake uchangamke. Haya, eneo la afya sehemu nyingine ni misuli midogo ambayo anaweza anakuwa anafanya hivi, si ndio? Hii akiweza kushika titi la mama ataweza, itamsaidia. Amen. Kwa sababu anahitaji kunyonya. Sasa kuna vitu kama kufunga viatu, kufunga vishikizo. Nasikitikaga sana kuona walimu wanaandika mpaka sijui wapi. Jamani, mtoto msimnunulie viatu vyenye kamba ili yaani wewe unataka nini? Anafunga anashindwa, unamlemaza. Anatakiwa ajifunze hizo skills akiwa bado mdogo. Sasa wewe fikiria mtu mzima unaanza kupishanisha vishikizo, kweli ni sawa? Sio sawa. Na hamna atakaye kuhurumia. Watakucheka tu. Ni vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo sana lakini muhimu kabisa. Haya, uwezo wa mtoto kujijali mwenyewe, kuvaa, kuvua nguo bila kuhitaji msaada. Na niliwaambia wakifika miaka 2 3 wanaanza kutafuta huu uhuru. Atachukua hata kaptula, ataingiza miguu yote kwenye tundu hili. Ukimwambia nikusaidia, ambia sitaki, naweza. Ni bora afanye hivi kuliko wewe kila kitu unamfanyia. Sasa niwaambie, yani kuna nyaya zingine huku kichwani zisipotengeneza akiwa mdogo utalipa gharama baadaye. Sisi wakati tunakuwa mpaka tumezaliwa hatukujua Pampers. Amen. Pampers hatukuijua, tulijua vikanga vile na kibanio kile, ukiangalia bagi inaweza kukuchoma tumbo, lakini siku hizi hamna, sio? Haya, hatukuwa na ile watu mtoto anajisaidia inaitwaje? Poti haikuwepo, ilikuwa ni miguu miwili ya mama. Au naongea na watu kutoka sehemu nyingine, mnanielewa? Sasa siku hizi unamvalisha Pampers tu. Yaani ni kwamba unatengenezwa waya unayosema ukisikia achia. Ukisikia tu achia. Kwa hiyo anaachia popote, anaachia. Leo kuna watoto wanaachia mpaka form 4. Umeelewa hiyo kitu? Kwa sababu waya ule uliotakiwa utengeneza akiwa mdogo unaosema Peleka toilet, mwaga, haupo, haukutengenezwa, haupo. Mungu akusaidie uoe au uolewe mtu anayeachia. Unadhani utasema wapi? Wewe wakati unaoa si uliangalia miguu? Miguu kama ya nini tena? Kama ya bia. Njoo uchukue zawadi yako. Haleluya. Haya, na mchungaji ngoja tumpe, amekaa mbele hapa. Huyu aliimba sana pale. Umeona? Ishu sio miguu ya bia, ishu ni kwamba inawezekana kuna nyaya hazikutengeneza alipokuwa mdogo. Amen. Haya, kujifunza ni eneo ambalo wameliangalia sana. Kujieleza kwa kutumia lugha, uwezo wa kusoma, kuhesabu, kuandika, maendeleo ya akili tendaji. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye wakiwa wadogo. Mambo ya puzzles, mambo ya resilience, kuwa na uvumilivu. Mtoto anacheza na zile puzzles lakini zinamsaidia kuwa mvumilivu. Kuna ile mchezo unaitwa snake and ladder. Nani anaujua? Ule ukienda kuna mahali ukifikia kuna kichwa cha nini? Cha nyoka, kitakacho kupata nini? Unarudi huko chini. Inamfundisha uvumilivu. Kuna kwenye maisha haya kila siku ya kawaida kuna kupanda, kuna kushuka. Amen. Sasa hivi hatuwafundishi. Ameshakuwa mtu mzima, yeye ni kuzira tu, kila kitu ni kuzira tu. Kaza na zira, ndoa na zira. Sasa jamani, wachungaji wanafanya kazi ngapi? Nenda basi ucheze Snake and Ladder, itakusaidia. Kuna mchezo wa Monopoly upo mzuri, mambo ya uwekezaji iko kule, lakini lazima umpe chakula hapa cha akili, namna ya kujifunza. Sasa ningekuwa na nafasi nyingi ningewapeleka kwenye uwanja hapo, tungecheza, ningewaonyesha hii michezo inatengeneza akili ya mtoto. Amen. Haya, kujifunza sehemu nyingine ni kusema angalau maneno mawili au zaidi yanayounda sentensi kulingana na umri wake. Kwa watoto wa kiume kidogo unaweza akachelewa, lakini kuna wakati inazidi, yani inabidi sasa tuanze kutafuta tatizo liko wapi. Lakini coordination ya mtoto wa kiume na wa kike ziko tofauti. Wa kike anawahi, wa kiume anachelewa. Na kwenye speech ni hivyo hivyo. Haya, kujifunza sehemu nyingine ni maendeleo ya akili tendaji hujumuisha uwezo wa mtoto kuchanganua mambo mbalimbali. Kuchanganua mambo. Anakuja akiwa na miaka 4 atakuuliza, eti mama, mimi ni msichana au mvulana? Unajua huyu bado kuchanganua. Msaidie tu aweze kujua. Sio na mtwanga na tusi, eh? Jinga kabisa, yani hujui. Hajui. Amen. Sasa inatakiwa wanapokuwa wadogo akakuuliza jinsia yake, umwambie mapema, kwa sababu kwa dunia ya sasa hivi asipoijua utabeba mzigo baadaye. Amen. Ajue yeye ni wa kiume, ajue huyu ni wa kike, na anaweza akagundua kuna watu kumbe wanaenda haja ndogo kwa kuchuchumaa. Anaweza akagundua, si ndio? Sasa ataenda kuchungulia, wewe utakuja na fimbo. Acha tabia mbaya, anachunguza tu kujua kwani hao wanafanya nini. Hamna shida. Mbona mimi sifanyi hivi? Amen. Hey. Sasa wewe uko busy na tabia mbaya. Eneo lingine la tatu ambalo wamelichunguza, muda wangu ni mdogo sana, ni kijamii hisia. Yaani huanzia katika stadi za kihisia, stadi za kijamii na maendeleo ya tabia ya ndani na nje kwa mtoto. Yaani anaweza akasmile kwako kwa sababu ulimfundisha kusmile. Amen.
Anaweza baadaye ulikuwa unamtwanga za acha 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 hapo alipokuwa ameanza kutembea ile mwaka mmoja na anashindwa kuzungumza. Baadaye naye anaanza kutwanga sitaki za kutosha. Ni hisia hizo. Umuelewe tu, hataki. Tena wa kiume ndio hataki kabisa. Wa kike anaweza kaigiza igiza akakudanganya. Lakini wa kiume akisema sitaki anamaanisha kabisa sitaki. Sindano inauma, maanake inauma. Amen. Sasa hizi ni vitu ambavyo hatuwekezaji huko kabisa, hata hatujui kama ni muhimu kwenye habari za hisia. Unakabeba unavyojua mwenyewe, unakabeba unapeleka huko. Kuna mama mmoja aliamua kufuatilia habari za mtoto wake aliyekuwa analia sana kila akiingizwa kwenye gari ya shule. Kiingizwa tu kwenye gari la shule, yule mtoto analia sana. Wanabeba na kibegi wanatupia kwenye gari, peleka shule. Siku nyingine baba anasema, jamani mwache, mimi nitampeleka. Anampitisha shule akiwa kwenye gari la baba hatari. Siku nyingine mama anamdrop. Lakini ikaonekana kila akiingia kwenye gari lile, yani mtoto ni kelele sana. Na miaka 4. Mama kaamua kuweka mtu, hebu sindikiza hii gari mpaka shule, alafu na kurudi rudi nayo, mimi nitakulipa. Basi siku ile amekuja amelia hivyo hivyo, weka, enda naye mpaka shule, pitia na watoto wengine. Wakati wa kurudi jioni, wakashusha watoto wote, yule mmoja wakambakisha. Wakaanza kuendesha gari kama wanaenda Seacliff huku. Kule ndio waliko wakamata konda na driver, wanamuingilia mtoto. Lakini mtoto aliwahi kuonyesha hisia zake. Sisi hatujui kuwekeza kwenye mambo ya hisia, kwa tunachelewa kung'amua kuna tatizo gani hapo. Wengine wanaweka tu sisi kamera, lakini huwa na uwezo wa kumchunguza mtoto. Na watoto wanapokuja, anataka akupe story, anaweza akaanza kuogopa, anaweza kuanza na huyu ni mwanaume. Jaribu kufuatilia kwa nini anasema huyu ni mwanaume. Amen. Haya, stadi za kihisia hujumuisha mambo kama vile huzuni, furaha, hasira. Na wengine wanaokuwa wameshaathiriwa na hizi katuni, anaweza kaanza kuwa na hasira, anaweza kaanza na yeye kuwa anapiga. Kwa sababu anaona wanaopigwa huko, au anaangalia movie ambazo sio hata umri wake. Na stadi za kijamii huangazia zaidi namna mtoto anavyoweza kuchukulia mambo ya watoto wengine, ile socialization, ana interact vipi na wenzake. Mwingine atachukua mpira atauweka kwa pana na rudi nyumbani, anasema kwanza huyu ni wa kwangu. Unajua huyu bado ana tatizo la kushirikiana na wenzake. Amen. Au amegombana, ameleta kesi, msikilize mwanzo mwisho, kuna kuzifikia kulingana na umri wake. Haya, sasa hapo nimejaribu kuziweka, unaweza usizielewe sana, lakini ni kwamba akiwa na miezi 9, miezi 29 hatua 7. Wale manesi kule hospitalini wanafahamu. Akiwa na miezi 35 hatua 9 lazima aweze kuzifanya. Akiwa na miezi 59 ni hatua ngapi? 15. Mtoto ukamilisha hatua hizo, basi tunaweza kusema mtoto huyu amefikia hatua ya ukuaji kulingana na umri wake. Sasa kwenye huo utafiti ambao waliufanya, huo wa Early Childhood Development Index, 47% ya watoto wenye umri kati ya miezi 24 mpaka 59 wanaoishi na wazazi wao ndio walioweza kufikia ile asilimia. Kwa hiyo zimebaki ngapi? 53 zimebaki. Sasa ni wakina nani hao watoto? Hatujui, lakini wapo. Haya, wengine kufikia maendeleo ya ukuaji kulingana na umri katika eneo la afya, kujifunza na kijamii, kadiri wanavyozidi kukua, idadi ya watoto wanaofikia maendeleo ya ukuaji kulingana na umri inazidi kufanyaje? Kupungua. Kwa mfano hapo Inazidi kupungua kwa asilimia 58 kwa watoto wenye umri kati ya miezi 24 mpaka 36, angalau kidogo. Asilimia 36 kwa watoto wenye umri kati ya miezi 48 mpaka 59. Lakini unaona zinazobaki zile ni kwetu sisi wenyewe. Anaweza kama mtoto wako, anaweza kama mtoto wa jirani, anaweza kawa hivyo hivyo hivyo. Anaweza kawa mbunge kabisa, kwa sababu hatukumfuatilia alipokuwa mdogo. Kwa hiyo watoto wengi ambao hawafikii hatua za ukuaji kulingana na umri ni kwa sababu mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Nataka nikupeleke sehemu ambayo utaona. Hebu soma hapo kwa sauti, mkono wako wa kulia. Asilimia ya watoto ambao hawajafikia maendeleo ya ukuaji kulingana na nini? Na umri. Rukwa ni asilimia ngapi? Sasa nikitaja mkoa wako usijisikie vibaya. Mimi nimeweka michache tu hapo. Lakini nataka ikuingie uelewe. Usizungumzie habari za kanisa lako, zungumzia habari za taifa lako. Rukwa mnafahamu ilipo? Ina vyakula, haina vyakula? Vyote. Kwa hiyo ni asilimia ngapi hapo imebaki? Yaani iliyobaki ndio wako sawa. Amen. Tabora, Lindi, Ruvuma. Usianze kufuatilia nani mkoa wako. Tutafute tu Dar es Salaam. Songwe, huko kote vyakula vipo vya kutosha. Kusini Unguja, haya Katavi, Mtwara. Na ukifuatilia mpaka kwenye matokeo ya mitihani hii unaona kabisa. Kaskazini Pemba, Kaskazini Unguja, mmechoka kusoma. Shinyanga nukta ngapi? Nukta 6. Morogoro, unaujua Morogoro unavyozalisha? Unaona hapo? Watoto hawali kiazi hata kimoja. Hawa wanatuletea viazi sisi huku tunakula. Tanga, Geita tunakula wali tu. Vyakula vingine hatutaki kuhangaika navyo. Mwanza, Pwani tunaanza kusogea. Manyara, Dar es Salaam, unaona hali yetu, tuko salama. Hey. Simiyu, Mbeya, Singida, Kusini Pemba, Mara, Dodoma, Njombe, Iringa, angalau zinazobaki kwenye 31 zimebaki ngapi kule? 69, 70 hapo, sio? Haya, Kagera, Kilimanjaro, Mjini Magharibi, Arusha ndio amevunja rekodi. Umeona hapo? Yaani watoto ambao hawajafikia kiwango cha umri wa ukuaji ni asilimia ngapi? 28. Kwa hiyo inabidi twende huko tukajifunze sasa. Wao wanafanya fanyaje? Nilienda huko maeneo ya Njombe. Tukakuta mama mmoja amejifungua mtoto kama wiki hivi imepita. Tukanunua na zawadi zetu tukampelekea. Walipopakua chakula, alikula na sisi ugali uwe mgumu. Nikashangaa. Na ukienda kwa Wachaga, mama akijifungua analishwa vyakula gani? Haya, Mungu atusaidie. Mabadiliko ya teknolojia ni eneo lingine. Digitalization, ubunifu na mambo ya digitali kama vile akili bandia. Hiyo ndio imeshika kasi kabisa. Mitambo ambayo haihitaji binadamu. Yaani mpaka hizi kompyuta zinatengenezwa na maroboti.
Magari hayo unayoyaona, kukaza hizo nati, sijui nini, kufungua kila kitu. Jinsi tunavyosimamia na kuchagua kuzitumia itakuwa ni ishu ya watoto wetu. Na athari hizi kubwa zinaenda kwenye soko la ajira, kuathiri jinsi watu wanavyofanya kazi, aina za kazi wanazofanya na ujuzi wao, haja ya kutekeleza majukumu mapya kwa ufanisi. Yaani kuna ambapo wewe kama unasumbua watakuondoa kazini. Cha kusikitisha wataweka tu mashine. Nimeona sasa hivi wanaondoa walinzi wanaweka mbwa. Yaani mbwa analipwa mshahara mzuri tu. Alafu wewe unayempeleka kwenye lindo huna hata robo ya mshahara wake. Chakula chake kinatoka Mlimani City. Analipwa kwa dola. Huyo mbwa huyo, wewe inawezekana unalipwa 150,000 kumpeleka na kumrudisha. Hivi ni vitu kidogo sio vizuri, lakini ndio ukweli. Wakiwa shuleni hawapati fursa ya kukuza stadi kwa ujumla wake katika ngazi zote za elimu. Mfumo wa elimu tulionao bado kwa kiwango kikubwa ni saizi moja iwatoshe wote. Hapa lazima nipongeze serikali yetu kwamba tumereview mtaala. Tunaanza kuongelea competence based education, kwamba lazima mtoto umpende, umjali, umpe uhuru, aweze kujibu, atulie. Lakini sisi tulikotokea, jamani, Mungu anajua. Yaani mwalimu anaingia darasani anawaambia nyie, kwanza nimevurugwa. Sasa jamani, sisi tunakuelewa kweli? Watoto wa nasari wanakuelewa? Au anamwambia mtoto usinitumbulie macho. Kwa hiyo mtoto anaangalia chini. Kwa hiyo hata akienda kutafuta kazi ameangalia chini, natafuta kazi. Tunawaharibu wenyewe. Amen. Kuna mtu ananielewa hapa? Amen. Haya, kuanzia nyumbani, samaki anapima kwa kupanda mti na nyani anapima kwa kuogelea. Yes. Jamani, kila mtoto ana akili. Hamna mtoto wa mjinga, hayupo. Hayupo kabisa. Lakini wewe kila siku unaimba wimbo ule ule, mjinga, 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 una akili, una akili. Hapana. Kuna vitu anaviweza, unampima tofauti. Elimu ya Tanzania tunavyoibadilisha, mimi naamini itatusaidia, lakini kwenye eneo la vyakula miaka 8 ya mwanzo, nikipata nafasi nitawaonyesha hiyo pati ya ubongo na namna ya kuhakikisha hiyo miaka 8 ya mwanzo inakaa sawa. Wewe ni shujaa, sema mimi ni shujaa. Unajiona hapo? Umelenga wapi? Kuna wengine maskini wanalenga, ukimaliza la 7 yani mwanangu utakuwa umejitahidi. Wengine wanalenga form 4. Wewe sio shujaa. Lenga mbali. Amen. And give that child that confidence. Hallelujah. Mungu awabariki sana na asante kwa kunisikiliza.